Halo, sasa hii ndio sabuni yetu ya magadi ambayo tuliitengeneza katika episode ya kwanza. Nilikuelezea jinsi ya kuandaa caustic soda. Katika episode ya pili nikakuonyesha jinsi gani ya kutengeneza hii sabuni ya magadi, na hii ndio sabuni yetu ambayo tumeshatengeneza, imeshakamilika. Naitwa Mohamed Gawaza. Kwa more update unaweza kutembea YouTube channel yangu Gawaza Brain, au ukaja Instagram ukaandika Gawaza Brain, au ukaja Facebook Mohamed Gawaza, au namba zangu za simu hizo hapo upande wa kushoto juu hapo. Za kwanza hizo ni za Tigo na Airtel ambazo zipo WhatsApp. Alafu kuna 06 ambayo ya Halotel na Vodacom kwa njia ya message za kawaida, au unaweza ukapiga kupitia namba hizo pia. So shukrani sana kwa wale ambaye tayari umesha subscribe. Naitwa Mohamed Gawaza, Gawaza Brain. Hii ndiyo YouTube channel yetu ambayo inadili na mambo mbalimbali ya kijasiriamali, jinsi gani ya kupika, jinsi gani ya kutengeneza vitu mbalimbali vya kijasiriamali. So ukiwa interested na kujiunga na darasa letu, gharama ni nafuu kabisa. Karibu ujiunge nasi kupitia WhatsApp, gharama ni nafuu kabisa. Tunafanya hivi vitu hususan vitu mbalimbali vya kiwandani. Hiyo ni sabuni yetu tushaitengeneza. I say shukrani sana. Naitwa Mohamed Gawaza. Thank you for watching Gawaza Brain. Kwa wale ambao wanahitaji kitabu cha kijasiriamali, hichi hapa kitabu hichi kinaitwa Mjasiriamali Mbunifu. Ndani ya kitabu hichi utafahamu jinsi ya kutengeneza sabuni za maji, sabuni za unga, sabuni za kipande, sabuni za magadi, jinsi ya kutengeneza hand wash, shampoo, disinfectant, sabuni kwa ajili ya kusugua masinki au wengine wanaita tiles cleaner au toilet cleaner, vitu vya mbalimbali kama hivyo, jinsi ya kutengeneza chaki, jinsi ya kutengeneza batiki, yote ndani ya kitabu hichi utakutana navyo. Ukiwa upo tayari unaweza kunipigia namba zangu hizo hapo. Kitabu hichi gharama yake ni 7,000 tu. Karibu upate kopi yako, karibu ujipatie soft copy ya kitabu chako. I say mimi sina mengi ya kusema. Nawashukuru sana wale ambao wanaendelea kunifuatilia, wananisupport, wananipa idea mpya kila siku, fanya hivi, fanya hivi, utakuwa na mimi naendelea kupita katika nyayo zenu, kwa sababu mtu ambaye anapewa ushauri na kisha akachukua ushauri akaingiza katika matendo, naamini anafanikiwa. Na mtu ambaye anajitahidi, anapoteza muda wake mwingi kumfanya kitu ambacho kina thamani, naamini atafanikiwa. Natumia muda mwingi sana kuandalia video, natumia muda mwingi sana kuwafundisha. Kwa hiyo na mimi naomba mnipokee katika kijana wenu katika hii tasnia ya ujasiriamali. Naitwa Gawaza. Thank you. See you.